Tumekuwa tukiisikia, tumekuwa tukiona kwenye makaratasi, lakini this time tumepata nafasi ya kuiona physically. Kimsingi naweza nikasema miradi yote yote structurally iko vizuri. Hakuna mradi hata mmoja ambao naweza nikasema structurally umekuwa tempered. Hapana, integrity structurally iko okay. Tumeridhika kwa hilo. Yapo mapungufu madogo madogo na hasa hasa delays ambazo hata chief hapa amezigusia. Delays ziko karibu kila mradi. Ziko sababu nyingi zimetolewa na hasa mwaka huu umekuwa ni wa ajabu sana. Okay, inatajwa corona na hiyo imeaffect maendeleo ya miradi. Inatajwa mvua ambazo hazikuwa za kawaida zimeaffect miradi kwa kiasi kikubwa. Lakini okay, mikataba yote ina avenues ya ku accommodate matatizo ambayo yamethibitika kwamba kweli yanaathiri miradi. Miradi yetu mingi ingeisha ndani ya mwaka huu, this calendar year, lakini inakwenda mpaka mwaka ujao kwa sababu ya sababu hizi zilizotajwa. Sitaki kuingilia management ya mikataba yenyewe kwa sababu tunao wasimamizi ambao wanaangalia in details requirements za mikataba zinasemaje. Pale ambapo ni justified kwamba mkandarasi apate nyongeza ya muda, hatuna shida na hilo. Lipo na huwa linatokea kama sababu za msingi zipo. Lakini pale ambapo sababu za msingi hazipo, nafikiri hata miradi yenyewe hairuhusu kuwa na ongezeko. Na wale managers wa miradi wanajua kama mtu amechelewa bila sababu za msingi anakuwa punished namna gani, au tuseme anakuwa penalized namna gani, they know. Sasa pale ambapo ni lazima awe penalized, basi wawe penalized. Hatuta compromise na muda mahali ambapo hakuna sababu za hakika na sababu ambazo ni za msingi kupelekea delays hizo. Inawezekana kuna delays zingine zinatokana, ingawa nafikiri sijasikia hiyo kwamba labda mkandarasi amecheleweshwa malipo yake. Nafikiri hatujafikia hapo. Kuna mambo mengine ambayo nafikiri tutaongea na wataalam later baada ya mazungumzo ya sasa ambayo kimsingi ni ya kushukuru. Hapo nafikiri tutakuja kuelezana namna gani ili tuweze kuhasten hata processes hizi ili on our side tusiwe tukawa na sisi ni tatizo. Nimesema hakuna structural integrity ambayo imekuwa tempered as long as tumeweza kuona kwa macho, na ni tukiwa site kule nimejaribu kuongea na wataalamu wanaosimamia kuhusu uhakiki wa quality ya ujenzi na hasa materials zinazotumika na hata zile ambazo already zimeshatumika. Na nafurahi kwamba karibu kila mahali tulipokwenda tumekuta zipo maabara ambazo ziko well equipped. Kwa hiyo suala la quality linakuwa taken care vizuri tu, hatuna wasiwasi na hilo.